J&R Mtita TV, J&R Mtita TV, J&R Mtita TV. Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Je, unajua ni wapi utapata tiles kwa ajili ya ujenzi wa jengo lako au nyumba yako kwa bei nafuu na ubora usiopingika? Jibu lako ni hapa Mo Tiles Agent.
Yes, mtazamaji wa J&R Mtita TV, mzee wa utopolo kwenye furaha kubwa sana mapema sana Azam Complex Chamazi. Ni aje?
Bwana, shwari kabisa ndugu yangu. Sisi tuko shwari kweli kweli, tuko bombastic, mabingwa mabingwa kama tuko Chamazi huku leo wanasema hitimisho ya ligi kuu Tanzania bara.
Leo ni shabiki wa Young Africans. Katika mashabiki wachache waliofika leo, naona mzee wa utopolo hujakosekana.
Yaani mimi ninaposikia jambo la Yanga hata kukawa kuna shabiki mmoja, mi lazima niende. Yaani mimi ninaposikia habari ya Yanga, yani mimi naachaga hata kula, yani naachaga hata kazi, yani kila kitu naachana nacho na kwenda kwa mabingwa. Ndio maana hata ukiangalia sasa hivi jezi za kutafuta, lakini mimi mapema tu nipo hapa. Kwa hiyo mkirusha mapema mapema, niwaambie wananchi, leo ndio hitimisho kwamba ligi kuu leo ndio inakwenda kuhitimishwa. Sasa usipoiona Yanga leo, ina maana mpaka msimu ujao tena labda kwenye wiki ya mwananchi. Usipoiona leo, maana ukiangalia mechi itakayofuata ni fainali Azam dhidi ya Yanga, Yanga dhidi ya Azam, nao inakwenda Zanzibar kule. Sasa kwenda na kurudi kule nauli yake elfu ni shilingi ngapi? Kwenda 40 kurudi 40 80 hiyo. Bado hujaingia, bado hujala, bado hujalala guest. Kwa hiyo sasa usipoiona leo Chamazi kuja kuipungia mkono timu yako pendwa, ina maana tukutane msimu ujao kama utashindwa kwenda Zanzibar. Na ndio maana mimi niko hapa, niko kuanikiza kwamba twende kama tulivyoanza. Nakumbuka kwenye mechi ya kwanza tulishinda goli 5. Mechi ya kwanza kabisa tena ilikuwa hapa hapa Chamazi, ilikuwa na dhidi ya KMC bila kukosa, ndio hivyo. Kwa sasa inatakiwa leo wewe mwananchi uje tuhanikize akina Dickson Job, tuende tukafunge kwa kishindo kwa kumgaragaza Tanzania Prisons goli 5. Afu mume wa mtu huyu, unakumbuka alimdundaga mtoto wa Mudi kule Morogoro kule. Sasa mtoto wa Mudi pale anapodundwa, si kazi ya kwenda kurekebisha, tunakwenda kuyalipia yale alodundwa pale Morogoro. Sasa sisi tunakwenda kulipa kwa mai wetu kupigwa. Kwa hiyo niwaambie mashabiki wa Yanga, mimi najua wengi sana wanataka kwenye mabanda kwa sababu wanataka ukiingia kwenye banda lile lenye TV karibu 4, 5, 6, nataka angalie mechi zote kwa wakati mmoja. Lakini angalia wewe kwanza ni shabiki, kwanza nitakuwa wewe kwamba anasema timu kwanza, mambo mengine baadaye. Ukishasema timu kwanza, mambo mengine baadaye, basi huwezi kukaa nyumbani siku ya leo kuja kuipungia mkono kwamba jamani, Dar es Salaam Young Africa mmetufanyia mambo mazuri, mambo mema, mmekutetea kombe, bado kombe moja tu la FA. Kwa hiyo jamani, tukutane Zanzibar ama tukutane msimu ujao kama mtashindwa kwenda Zanzibar. Kwa hiyo mimi nikiwa kama rais wote Tanzania nimekuja hapa kuanikiza kwamba lazima tuondoke na ushindi mnono, kwamba tunakwenda kuhitimisha kwa kishindo. Kwa sababu kombe tayari tushachukua kombe, tushafanya sherehe. Kwa hiyo sasa tunarudi mtaani, tunajiwinda na mechi ya Jumaa ngapi? Itakuwa Jumapili tarehe 2 kule Zanzibar.
Sasa mzee wa utopolo huu Tanzania Prisons vipi? Amekuja kati Young Africans ameshasherehekea ubingwa. Anataka Tanzania Prisons kutengeneza heshima yake kwamba sitaki kufungwa mara mbili.
Naweza nikasema kwamba mziki huu sisi waga tuangalie nani anashuka, nani anaporomoka, nani kakosa ubingwa, nani sijui yupo nafasi mbaya, sisi tunamdunda. Mechi ambayo tutakuwa tumuonee huruma, kuna timu mbili zimekuja katikati hapo. Naanza Dodoma Jiji, alikuwa kwenye hali mbaya, tumemdunda nyumbani kwake pale. Akaja Tabora United, alikuwa kwenye hali mbaya kwenye msimamo wa ligi, naye tumemdunda vile vile. Sasa mjelajela huyu nikimwangalia kwenye msimamo wa ligi kidogo na hema hema. Sasa siwezi kumuonea huruma. Kwanza unajua unapokwenda kucheza mechi ya mwisho kafungwa, wanasema Yanga kwenye ligi kuu kaanza vizuri, ila kwenye kumaliza ligi kaanza vibaya. Unajua unapokwenda kuanza vibaya, kukumaliza vibaya, usije ukakuta hata msimu ujao ukaanza vibaya. Kwa hiyo inatakiwa tulivyoanza ndio nitakuwa tumalize. Yaani sasa nasema umetoka nyumbani uumwi. Kwa hiyo inatakiwa ulivyokuja ndio itakuwa uondoke kama ulivyokuja. Kwa hiyo nimwambie Tanzania Prisons, mziki huu lazima twende tukachukue pointi 3 kutoka kwake. Ina maana hata kama sigombee kitu chochote nishakuwa bingwa, lakini nahitaji msimu huu niseme Tanzania Prisons nimemdufua huku nikiwa sihitaji kitu chochote kutoka kwake. Aidha au za kwamba labda nataka pointi 3 niweze kutangaza ubingwa ama la. Kwa hiyo nitakuwa twende tukamnyoe, tuseme Tanzania Prisons 2023-24 nilimla huku na huku kama mtoto wa Modi. Nilimgeuza nikamla huku nikamla huku. Kwa hiyo 2023-24 kwamba nilimgonga huku na huku Tanzania Prisons lazima afe. Wazungu wanakuambia lazima akae.
Vita ya watani wenu Simba Sports Club dhidi ya Azam FC.
Kwanza niwashukuru nyinyi mmekuja kwa mabingwa ambao unaona ni timu kubwa, mmeachana na wale watoto. Kwa sababu ukisema ligi kuu mimi nimeshamaliza toka long time ago, eh? Kwa hiyo sasa ukimwona mtu bado anasema kwamba ligi bado inaendelea, Hiyo ni vita ya wauza juisi watupu, mtoto wa Mudi na zidi ya Azam weke mfunga madishi. Hiyo vita tunawaachia wao wenyewe kule Chamanzi, kwa sababu tunaona mtoto wa Mudi kabebeshwa loba la migoli, kwa sababu kama Azam angefungwa mechi ile au angetoa sare kidogo kwa mtoto wa Mudi ingekuwa unafuu leo. Lakini Azam mpaka sasa hivi mtoto wa Mudi aweze kukamata nafasi ya pili, kama amefungamana, na hii nazungumzia kama amefungamana kipointi, ili aweze kukamata nafasi ya pili, mtoto wa Mudi ashinde goli 9. Ina maana ni jinsi gani kwamba alivyokuwa na lumbeso la magoli. Kwa ule ugomvi wale wa pati na wale Kulwa na Doto, naweza nikasema 3 na 2, ule ugomvi tunawaachia wenyewe. Kwa hiyo akikamata Azam sawa, akikamata mtoto Mudi, lakini mimi nilichokuwa nakiomba, naomba akamate Azam nafasi ya pili. Mtoto wa Mudi huyu mwaka jana tu hapo alikuwa anatucheka sisi tulivyoshirikigi kombe la shirikisho, wakasema kombe la luza. Sasa msimu huu akikamata nafasi ya tatu, naona sasa nitamuona atakwenda atakataa kwenda kushiriki ile michuano aliyosema ya luza, ama atakwenda kushiriki. Hapo ndio napomsubiria mimi sasa. Na ndio maana hata yule Costi dada yake yule mdogo wake sijui yule juzi wakati anasema yeye ana pointi nyingi, anasema sasa anamsubiri mwenza wa kwenda kushiriki kombe la Luza. Sasa anamsubiri kwa Costi, anamsubiri shoga yake Simba, kwa sababu ukiangalia jezi za Costi na mtoto wa Mudi, ha dam dam, yule ana jezi nyekundu, ana jezi nyeupe. Kwa na mtoto wa Mudi ana jezi nyekundu, ana jezi nyeupe. Kwa Costi niseme dada yake wanakwenda kuungana kwenye kombe la shirikisho ambalo wanasema mtoto wa Mudi, wanasema kombe la Luza. Kwa mimi naomba Azam leo, mechi ya leo, maana Geita nikimwangalia kwenye msimamo wa ligi hata yeye mwenyewe anapumua pua moja. Yaani ukimtoa Mtibwa anayefuata ni yeye. Kwa hiyo hata yeye mwenyewe leo anaomba kudra ashinde. Lakini Azam asilete uswaiba, ambagajue tu Geita, mtoto wa Mudi akamate nafasi. Kwa sababu mtoto wa Mudi likishinda, Azam akishinda, wanakwenda kuiana kwenye pointi. Sasa wakija kwenye magoli, Azam ana magoli kama kifuru fombe. Kwa hiyo Azam FC namuomba anigongee Geita Gold, amshushe daraja ili mradi kama aendelee kukamata nafasi ya pili, tuone hawa watoto wa Mudi kama watakwenda kushiriki kombe leo walikuwa wanasema la Luza ama wataacha. Ukisikia kwamba usitukane mamba kabla hujavuka mto, ndo hii hapa sasa. Na ndio maana watoto wa Mudi juzi nimewasikia kule wanasemaje? Wanakuambia Azam anang'ang'ana nafasi ya pili, ana uwezo wa kwenda kushiriki mechi za kimataifa. Jamani, wamwacheni Azam, amekamata nafasi ya pili kwa sababu ana kikosi bora. Mwenye timu mbovu ndio yule anaitwa tatu kule, nafasi ya tatu kule. Kwa hebu wamwache Azam kwanza aendelee kujidebadeba, aendelee kujidai. Azam FC hamna huruma, hamna kubebana. Kama alimgia pointi 3 alipokutana mtu na dada yake Benjamin Mkapa. Kwa hiyo hii sasa kila mtu abebe mzigo wake, anipigie Geita Gold dua zangu zote kwa Azam leo ashinde, ili mradi mtoto wa Mudi akamate nafasi ya tatu. Nitafurahi kweli kweli mimi.
Aziz Ki Feisal Salum.
Na ndio maana nimetembea kiatu. Unaona hiki kiatu hiki? Hiki kiatu naenda kumgea Feitoto. Si mnamuita Feitoto, anaitwa Toto eh. Kwa hiyo sasa sitaki kumnunulia kiatu kikubwa. Nilimbebeaga lile kiatu likubwa kule. Akasema bwana hilo kiatu blaza kubwa sana naingia mzima mzima. Nikaona sio mbaya, ngoja nikununulie kadogodogo. Kwa hiyo mwambieni Aziz Ki Blockbuster One Misery ana bonge la, anakwenda kuchukua kiatu cha Golden Nifu. Sasa huyu Feisal tena nimekuja huku huku makao makuu kwao, ingawa leo wanacheza wako Mwanza kule. Kwa hiyo hapa nitawaachia walinzi, najua hata kiongozi mmoja wa Azam naweza nikamkuta humu ndani, namwambia bwana Feisal kiatu chake hiki hapa. Na kama nitamkosa hapa, tuna kesho Jumatano, Alhamisi, Ijumaa, Jumamosi, Jumapili tunakwenda kwenye fainali kule Zanzibar kule. Najua Feisal nitakutana naye kule Zanzibar. Mimi rais wote Tanzania nitakuwepo Zanzibar kule. Kwa hiyo Feisal nitajua nitakwenda kumgea kiatu chake kule nani kule. Kule Zanzibar kiatu chake hiki hapa. Feitoto, bwana kiatu chako hiki hapa. Kama leo nikionana na uongozi wa Azam humu ndani, nitakabidhi hiki kiatu utakikuta utakaporudi kutoka Mwanza. Ila kama leo sitaonana nao, Jumapili kwenye fainali itakayofanyika kule Zanzibar, bwana nitakuja kukabidhi kiatu chako. Wewe mtoto mdogo sana, huwezi kushindana na Aziz Ki Blockbuster One Misery bwana. Wewe bado mdogo sana bwana, kiatu hiki hapa, wewe bado dogo sana kwenye ligi kuu. Umepishana na gari la mshahara, umepishana na Golden Nifu, umepishana na medali. Wenzako akina Mzize juzi amevaa medali. Haya, huku Azam umekamata nafasi ya pili. Umevaa nini? Kwa bwana, kama unahitaji kiatu, kiatu chako hiki hapa. Ona nimekuja kwako leo. Ona kiatu chako. Ona hiki kinakutosha hiki Feisal jamani. Hiki kiatu kinakutosha kabisa Feisal, hiki kinakutosha hiki. Feisal kiatu chako. Kiatu cha Golden Nifu anabeba Aziz Ki. Alafu niwaambie watoto wa Mudi. Na Yesu ulikuwepo kwenye sherehe za juzi. Bana walikuwa wanasema Aziz Ki kwamba hajaongeza mkataba. Aziz Ki juzi kasemaje pale wakati amesimama na Konde Boy Jesh? Kasemaje pale? Anamuuliza bwana, nasikia unataka Konde Boy anamuuliza Aziz Ki. Anasema nasikia unataka kuondoka. Vipi? Akawa anaonyesha vidole. Anasema nimekula kandarasi ya miaka miwili. Kwa watoto wa Mudi waambieni wataendelea kubaki na wale wale kina Jobe. Na kuhusu nani Jesh, muite yao yao. Ameulizwa pale na Jesh Konde Boy. Tena wamekutana Jesh watupu pale. Bwana nasikia unataka kuondoka, naye akanyosha vidole.
Vidole vingapi hivi? Nimekula kandarasi ya miaka 3. Kwa Aziz Ki 2024 25 tunaye. Alafu kwa nani yule Jeshi yao yao 2024 25 26 tunaye. Kwa watoto wa Mudi tuambie kuja kuchukua mchezaji wa Yanga, waambieni bado sana. Waambieni wataendelea kubaki na wale wale kina Chama, wataendelea kubaki na wale wale kina Jobe pamoja na yule nyoka nyoka mnamuita si funga funga, lakini Aziz Ki bado yupo sana. Ila maana atakapokwenda kutangaza ubingwa wa mara 20 na 31, Aziz Ki ndani ya nyumba. Yaani mpaka ukisikia mchezaji kaondoka Yanga, viongozi wenyewe labda wasema bwana nenda basi wewe kwenye klabu na hivyo, lakini viongozi wa Yanga kama bado tena, uzuri kwamba sio kama viongozi, yani wachezaji wenyewe wanatamani kuendelea kuwa Yanga. Bwana mbona nani hata nani huyu? Sasa alikwenda kwa Toto Mudi karudi Morrison, alienda kwa Toto Mudi karudi tena Yanga. Yanga kuna la, ataendaje kwenye timu ndogo ile? Waambieni waendelee kubaki nao akina Jobe. Sisi ndio mabingwa bana. Naendelea kudeba deba tu rafiki yangu. Aende wapi? Haya bwana. Mimi mkimuona Feisal mwambieni kiatu chake hiki hapa.
Nikushukuru sana mzee Utopolo.
Hiki hapa, hiki.
Je, unajua ni wapi utapata tiles kwa ajili ya ujenzi wa jengo lako au nyumba yako kwa bei nafuu na ubora usiopingika? Jibu lako ni hapa Mo Tiles Agent. Ni wauzaji na wasambazaji wa tiles kwa jumla na rejareja. Pia ni wauzaji wa vifaa vingine vya ujenzi kama masinki ya aina yote, gypsum board, rangi za nyumba na wall putty. Mo Tiles Agent tuna tiles za aina zote za sakafuni na tiles za ukutani kama ceramic tiles, glass tiles, marble tiles, porcelain tiles na granite tiles kwa saizi zote. Ukijenga na tiles kutoka Mo Tiles Agent ni mkataba, bila kusahau kwamba ni gharama nafuu sana. Karibu ujenge jengo lako au nyumba yako na tiles kutoka hapa kwetu Mo Tiles Agent. Tunapatikana Vikindu Center, jirani na kwa Bosibosi, barabara ya kuelekea kusini. Pia tuna tawi letu jengine Kigamboni Chekechea, barabara ya kuelekea Kijichi. Kwa mawasiliano zaidi tupigie simu namba 0683 475 585 au 0712 305 465. Instagram tunapatikana at Mo Tiles Agent. Mo Tiles Agent, the house of tiles.